Hadi sasa miundombinu ya kudumu katika viwanja hivyo eneo la Ngongu inaendelea kuimarishwa kwa kujenga majengo, lakini kusambaza umeme, maji na kuboresha barabara za ndani kwa kiwango cha lami. Wananchi watayatumia maonyesho haya kama shamba darasa kwa ajili ya kujifunza teknolojia ya kilimo, mifugo, uvuvi pamoja na mambo mengine. Wananchi pia watapata fursa ya kujifunza mbinu bora za kilimo cha kisasa kwa vitendo na kuona. Lakini pia tutajifunza teknolojia mbalimbali zinazochangia kuongeza uzalishaji na tija katika umwagiliaji kwa njia ya matone, kwa maana ya drip irrigation, usindikaji wa mazao, malisho ya mifugo, ufugaji wa samaki na viumbe vya bahari kwa maana ya majongoo bahari na kilimo cha mwani. Biashara hii ya majongoo bahari na kilimo cha mwani imeshika kasi katika mkoa wetu wa Mtwara, kwa hiyo tunadhani wakipata elimu hiyo itawasaidia. Lakini pia kupata huduma za pembejeo za kilimo, mifugo na uvuvi. Lakini pia kupata elimu ya bidhaa mbalimbali za mazao ya misitu kama asali na nyuki wakubwa na wadogo, miche ya miti ya mbao, kivuli, matunda pamoja na mapambo. Lakini pia kuona teknolojia ya nishati mbadala, mfano nishati ya jua, upepo, biogas, gesi asilia na matumizi ya majiko sanifu. Lakini pia watajifunza na kuona matumizi ya zana za kisasa kama matrekta na mashine za kuchakata mazao ya kilimo na mifugo. Lakini pia watajifunza kuona wanyamapori kama simba, chui na wanyama wengine ambao watakuwepo kwenye maonyesho. Maandalizi ya Nane Nane yamekamilika kuandaa vipando, mabanda ya mifugo, mabwawa ya samaki na miundombinu mbalimbali. Na mwaka huu inatarajiwa kuwa na washiriki zaidi ya 500, sawa na ongezeko la asilimia 36 ya washiriki 366 wa Nane Nane ya mwaka jana. Ndugu waandishi wa habari, mwaka huu pia tumetenga siku 4 ambazo zitakuwa maalum kama ifuatavyo. Tarehe 3 mwezi wa 8 itakuwa ni siku ya kuhamasisha utalii na uhifadhi wa mazingira. Lakini tarehe 5 mwezi wa 8 itakuwa ni siku ya kuhamasisha ulaji wa bidhaa za korosho, na tarehe 6 mwezi wa 8 itakuwa ni siku ya kuhamasisha ulaji wa vyakula vya asili na matumizi ya mbegu za asili, na tarehe 7 mwezi wa 8 itakuwa ni kuhamasisha ulaji wa vyakula vya bidhaa ya mifugo na viumbe vya baharini. Hivyo tunawakaribisha wananchi wote wa mkoa wa Mtwara na maeneo jirani kwenye maonyesho yatakayoanza tarehe 1 Agosti 2023 na kufikia kilele tarehe 8 Agosti 2023. Asanteni kwa kunisikiliza na karibuni sana kwenye maonyesho hayo.